Mtume akaangalia tu, yani ndio nishamaliza mimi. Wakaangalia na ataktubu bidhalika libadhan, kama kweli hiyo habari si hatutaki kurudi na matatizo huko, hebu tuandika, utamwandikia hiyo habari Badhan, twende tukampelekee kama haya maneno ya kweli. Akaambia andikeni, andikeni haya niliyowaambia. Waqula lahu, kisha mkifika kwa huyo Badhan wenu pia mwambieni, inna dini sayablughu ma wasala ilayhi mulku Kisra, hii dini yangu hii Uislamu utafika kila mahali ambapo ufalme wa Kisra umefika. Simuona Kisra ndo ametawala ulimwengu, basi ufalme utafika kila pembe ya ulimwengu. Wa innak, mumwambie Badhan, in aslamta, ukislimu ukawa Muislamu, a'taituka ma tahta yadayk, nitakuacha bado uwe kiongozi wa watu wako, hupokonyi uongozi, sina, hatuna haja ya dunia, nitakupa kile unachokimiliki bado kitakuwa nchako. Wa malaktuka ala qaumi, na pia nitakufanya hivyo hivyo uwe mfalme wa watu wako ukislimu. Ukisiposlimu shauri zako, sikwambii kunani, lakini hiyo barua mpelekee Badhan. Kharaja ar-rajulani min indi ar-rasul salawatullahi alayhi wa qadima ala Badhan wa akhbarahu al-khabar. Wakafika wale mbio waenda kupeleka ile habari, wakamfikishia barua, wakamweleza bwana yule antuambia Kisra ameuliwa na mtoto wake Shirawai. Na la ajabu amemjuaje Shirawai? Na amemuua, sema amemuua tarehe fulani usiku fulani, mpaka tarehe ametupa. Na wakati huo hakuna hizi tawasul kwamba alhaditha kwamba alikuwa kuna WhatsApp alipata kwa grupu habari ilitumwa ama jamaa alipost Facebook. Hii lazima ni miujiza. Huwa ametuambia Kisra ameuliwa na mtoto wake Shirawai. Akafikishiwa ile barua, maajabu haya. Akasema Badhan, la in kana ma qalahu Muhammadun haqqan, ikiwa kweli haya maneno takuwa ya kweli, fahuwa nabii, basi huu ni nabii tu, hakuna lingine, hakuna mwenye kusema haya isipokuwa nabii. Wa in lam yakun kadhalik, ikiwa si kweli haya aliyosema, fasanara fihi ra'ya, atatutambua, taona tamfanyaje. Falam yalbath an qadima ala Badhan kitabu Shirawai. Baada muda mchache tu wale kufikisha habari, ghafla kuna mtu antoka Fursu kwa mtumwa na Shirawaihi sasa na barua kuipeleka kwa Badhan. Wafihi yaqul, barua imeandikwa maneno yafuatayo: amma baad, ama baada ya hayo, faqad kataltu Kisra. Shirawai amemwandikia Badhan barua, nimemuua Kisra, yani babake. Walam aqtulhu illa intiqaman liqaumina, na mimi sijamuua isipokuwa kulipa kisasi cha damu za watu wetu. Faqad istahalla qatla ashrafihim wa sabiya nisaihim, kwa sababu uongozi wake ulikuwa ni mbaya, yuaua wale watukufu, yuwateka mateka wanawake wao, wantihabi amwalihim, yuwapora mali za watu. Sasa mimi nimemuua kulipa kisasi cha damu ya watu wetu, japokuwa ni babangu, lakini uongozi mbaya siwezi kumwacha akaendelea na uongozi wa aina hiyo. Fa idha jaaka kitabi, sikiza Badhan, ukipata hii barua yangu, idha jaaka kitabi hadha, ukipata barua yangu hii, fakhudh litaa mimman indak, kuanzia leo ujue uko chini ya amri yangu, wewe na ulionao nyote mko chini ya amri yangu, si yule tena, si babangu tena, sahihi mimi ndio mfalme. Fama in qaraa Badhan kitaba Shirawai, Badhan akasoma ile kitabu ya Shirawai, alipomaliza tu tarahahu janiban, akaitupa ile barua, wa a'lana dukhulahu fil Islam, akasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wa aslama man kana ma'ahu min al-fursi fi bilad al-Yaman, wote wingi katika wale waliokuwa nao katika watu wa Fursi waliokuwa kwenye miji ya Yaman, wote wakasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wakaingia kwenye Uislamu. Hadhihi qissatu liqa'i Abdullah ibn Hudhafa likisra malik al-Furs. Hichi ndio kisa cha Abdullah ibn Hudhafa kukutana na Kisra mfalme wa Furs. Fama qissatu liqa'ihi liqaisar adhim ar-Rum, kisa chake cha kukutana na mfalme wa Rum kipi? Tushamalizana na Kisra, ashatumwa kwa Kisra, ashamalizana. Sasa mfalme wa Rum. Qala laqad kana liqa'uhu liqaisar fi khilafati Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Hii ya Kisra ilikuwa tumesema mwaka wangapi? Mwaka wa 6 Hijria.
Sasa Mtume akafariki, ikaja khilafa ya Abu Bakar akafariki, Abdullah ibn Hudhafa yupo, ikaja khilafa ya Umar. Mwaka fa fi sanati at-tasi'a au fi sanati at-tasi'ata ashara lilhijra, mwaka wa 19 Hijiria. Sasa kiongozi ni nani? Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Ba'atha Umar ibn al-Khattab jayshan liharbi ar-Rum. Sasa Uislamu ushaanza kupata nguvu. Umar hakutuma barua tu, manake alikuwa ni wameshafanya ujeuri, akatuma kwenda kupigana na jeshi la Rum. Na katika jeshi lile la Waislamu ndani yake alikuwa yuko huyu Abdullah ibn Hudhafa as-Sahmi. Wa kana Qaisar adhim ar-Rum qad tanahat ilayhi akhbaru jundi al-muslimin wama yatahallawna bihi min sidq al-iman. Ilikuwa shapata habari za Waislamu, tabia zao, kwa sababu walikuwa wakizisikia, ilikuwa yajua kwamba hawa Waislamu yani wana mambo ya ajabu, yani wameikubali hii dini, hawakubali chochote dunia, hawaogopi kufa, yajua habari zao na ni wa kweli, si waongo kwenye imani zao. Warusukhi al-aqida, na yajua kwamba ilikuwa akida zao zimekita, hawadanganywi na dunia wala hawaogopeshwi na chochote. Wastirkhasi nafsi fi sabilillahi wa rasuli, na nafsi zao ni rahisi kwenye njia ya Allah na kwa ajili ya mtume wake, si chochote, walikuwa hawaogopi kufa kwa ajili ya Allah na mtume, hawajali. Akaamrisha jeshi lake, sikizeni, faamara rijalahu idha dhafiru bi asirin min asra almuslimin an yubqu alayhi, kwenye vita mkipata mateka wa Kiislamu msiwaue, tafadhalini nileteni, waleteni wakiwa hai, wa an yatuhu bihi hayya, waleteni wakiwa hai. Vita vikapambana. Washaa Allahu an yaqa Abdullah ibn Hudhafa as-Sahmi asiran fi aidi ar-Rum, wakashikwa mateka baadhi ya Waislamu na Abdullah ibn Hudhafa katika waliotekwa mateka na jeshi la Rum. Fahamaluhu ila malikihim, wakawashika wale wakawapeleka kwa mfalme wao Kaisar. Na Kaisar kidogo alikuwa na afadhali kuliko Kisra. Kaisar alikuwa na afadhali. Wakamleta katika mateka, wakamshika Abdullah ibn Hudhafa. Waliulizia ulizia sahabi, huyu katika masahaba wakubwa wa Mtume, ndio tukutaka wewe, hao matabiina hatuna haja, wewe sahabi. Wakamshika wakampeleka kwa Kaisar, wakamwambia inna hadha min ashabi Muhammadin as-sabiqina ila dini, huu ni katika wale masahaba wa Mtume wa mwanzo kabisa, huu ndio muhimu. Qad waqa asiran fi aidina, tumemshika mateka huyu hapa. Fa atainaka bitunkuletea haya, muangalie utamfanyaje. Nadhara maliku Rum ila Abdullah ibn Hudhafa, yule mfalme wa Rum akamwangalia yule Abdullah ibn Hudhafa muda mrefu, akamtizama, akamwangalia ile mandhari yake. Thumma badarahu qaila, kisha akamwambia ghafla, inni a'ridu alayka amra, nataka nikwambie jambo mimi, nikwambie jambo, nikuletee jambo. Qala ma hu? Abdullah ibn Hudhafa akamwambia jambo gani? Qala a'rid alayka an tatanassar, mimi nakuomba tu kwa wepesi kuwa mnasara, kuwa Mkristo, acha Uislamu, kuwa Mkristo vizuri tu. Fa in fa'alt, tena nakuahidi ukifanya hivyo, ukiacha Uislamu ukiwa Mkristo, khallaitu sabilik, mimi nitakusamehe, sikufanyi kitu, nitakuacha uende zako. Tena si hivyo tu, wa akramtu mathwak, nitakukirimu, nitakupatia mazawadi kila aina. Kubali tu, wapona kufa, warudi kwa watu wako, kisha warudi na mazawadi. Faqala al-asiru fi anafatin wa hazm, yule mfungwa ama mateko Abdullah ibn Hudhafa akasema, anafa, yani Waarabu wakisema hivi, yani kama kunyanyua pua kuonesha jeuri. Kasema tena bila kufikiria, sio ile senti na Leo watu wakioneshwa vipesa tu hawajapewa tu, moyo ushamwambia badilisha dini, hajapewa nziona tu, kimoyo kishaanza kumcheza cheza, atakakubadilisha dini yake. Ndio utapata wingi wameingia kwenye ushia na vipesa tu, wengine hata si pesa, pilau. Ni pilau tu ukipikiwa kila Ijumaa, alafu ukiambiwa mtukane sahabi, wamtukana. Hawa ndio wanaotukana.
Na mkisoma hizi sira za hawa ndo mtajua umuhimu wa kuwapenda masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wapitia dhiki. Almuhim, Abdullah ibn Hudhafa akasema kwa yani kuenua pua yake kuonesha kwamba mimi hata siogopi chochote. Haihat, akamwambia hivyo, wewe hilo haliwezekana, hata usijisumbue wewe. Akamwambia tena na kuzidishia, innal mauta la ahabbu ilayya alfa marra mimma tad'uni ilayhi, yani mimi kufa mara 1000 mbora kuliko kufanya hilo unalotaka mfanye. Kama inawezekana kuuliwa mara 1000 basi mbora kuliko kufanya hivyo, kuingia kwenye unasara. Faqala Qaisar, Qaisar akamwambia mpole kwanza. Qaisar akaanza na uslubu wa utaratibu, ndio mbinu inayotumika kwanza, waambua kwa utaratibu, kikataa sasa ndio yatumika mbinu mbadala. Qaisar akamwambia, inni la araka rajulan shahma, mimi nakuona wewe ni mtu una tabia mzuri, rajulun tayyib, yani shahm tayyib, shujaa, una tabia mzuri, tabia zote mzuri mimi nakuona unazo. Fa in ajabtani ila ma aridhu, basi kama si vile na kuongezea lengine, ukikubali kuwa mnasara ukawa Mkristo, ukikubali ashraktuka fi amri, kuanzia leo mimi na wewe tutashirikiana kwenye ufalme. Waqasamtuka sultani, na nitakuganyia ufalme wangu, kama baadhi ya miji nitakuganyia hii, wewe ndio mkubwa, huku mimi ndio mkubwa. Nani waziri mkuu, nakupatia kile ukubwa, yani kubali tu hivyo. Fatabassama al-asir, Abdullah ibn Hudhafa akasmaila, akatabasam. Almukabbal biquyudihi, amfungwa machoni minyonyoro, akasmaili kumwangalia. Waqal, kisha akamwambia, wallahi, wacha kunipatia nusu ufalme wako, lau a'taitani jami'a ma tamlik, lau utanipa kila unachokimiliki, yani ukasema mimi kuanzia leo si mfalme tena, wewe ndio mfalme, mimi nitakuwa chini yako, ukanipa kila unachokimiliki, wewe ukabaki huna kitu. Wa jami'a ma malakathu al-arab, tena si hicho tu, unipe na kila wanachokimiliki Waarabu wote duniani. Ala an arji an dini Muhammadin tarfata ain, ili tu nirudi tu niwe Mkristo kwa sekunde moja, tarfata ain, kama kupepesa tu, sio niwe Mkristo kamili, yani unipe kila kitu niambie basi kwa Mkristo sekunde moja tu. Ma fa'altu, pia siwezi kufanya. Subhanallah, sekunde moja siwezi kufanya. Qala, hutaki haya, hutaki upole uonekana, idhan aqtuluk, nitakuua basi. Sasa mbinu mbadala sasa, vitisho sasa. Unkataa ulaini upole, basi twakuua. Qala, akaambia anta wa ma turid, fanya utakavyo bwana, usinitishe kama umeamua kuua uua tu, usinitishe mimi. Anta wa ma turid. Thumma amara bihi fasulib, akaamrisha asulubiwe, kasulubiwa kwenye mbao. Waqala liqannasatihi birumia, kisha akamwambia yule wa kurusha mishale kwa Kirum, lakini yule haelewi, akamwambia irmuhu qariban min yadayhi, hebu usimpige, mtoe kosha, yani inaonekana mshale unkuja alafu ndio umpige hapa karibu na jicho, yani mtoe kosha, usimpige, rusha rusha, umpige pige huku ubavuni, usimguse, lakini yani kumtisha tu, kumuona atakuwaje. Akawa yafanya hivyo, rusha mishale hiyo, mkosha, shamba haya, kuwa mnasara. Wa huwa ya'ridu alayhi tanassur, kuwa mnasara, kubali bwana kuwa Mkristo. Fa aba, akaambia hapana, siwezi, siwezi. Faqala irmuhu qariban min rijlaihi, sasa mrusheni huko karibu na miguu yake huko, kama mishale ya rushwa karibu na huko. Wa huwa ya'ridu alayhi mufaraqata dini, acha dini yako bwana utasalimika. Fa aba, akaambia sitaki, sitoki huku. Inda dhalik amarahum an yakufu anhu, huyu bwana haelewi, hebu mshukisheni. Watalaba ilayhim an yunziluhu an khashabati salb, mshukisheni kwenye hiyo mbao ya kusulubiwa, mshukisheni, njoo hapa wewe. Thumma daa biqidrin adhima, ikaitishwa sufuria kubwa. Fasubba fiha zait, kisha akamwaga mafuta, mafuta mingi. Warufi'at ala an-nar, kisha mafuta akaikwa kwenye moto mkubwa. Hatta ghalat, Mafuta kako, yani kisawasawa, moto mkubwa, mafuta moto ajabu. Thumma daa bi asirain min asara almuslimin, kisha akaitisha mateka wawili, si Abdullah huyu sahaba, ataka wale wengine, huyu ataka tu anusuru adhalilishe Uislamu. Sahaba wa Mtume ameingia kwenye unasara, akaitisha mateka wawili wengine katika Uislamu. Aya, fa amara bi ahadihima an yulqa fiha, mmoja akaamrishwa tie ndani kwenye mafuta, Muislamu radhiallahu anhu. Fa ulqiya, katupa kwenye ile jisufuria la mafuta. Fa idha lahmuhu yatafattat, nyama zikaanza kutoka zenyewe, mafuta yalivyo moto. Wa idha idhamuhu tabdu ariya, mifupa yaja yenyewe meupe haina nyama. Subhanallah. Thumma iltafata ila Abdullah ibn Hudhafa, kisha akamgeukia Abdullah ibn Hudhafa, umeona hawa wenzako haya, daahu ila nasrania, kubali kwa Mkristo. Fakana ashadda ibaan laha min qabl, ndo akaambia sitaki sitaki sitaki, yani kama hivyo, yani akakataa kabisa, ndo zaidi, kama vile alikuwa sitaki mara moja, sasa sitaki mara 10, siingii. Falamma yaisa min, alipokata tamaa, huu bwana huu hatishiki huyu. Akamwambia, kwa hiyo umekataa? Nimekataa. Fa amara bihi an yulqa fil qitr allati ulqiya fiha sahiba, akamwambia haya, na huyu pia malizaeni tu, teni kwenye mafuta, habari yake ziishe, mteni kwenye mafuta, leta kibri. Falamma dhuhib, pelekwa kwenye ile jisufuria la mafuta ya moto. Damaat aina Abdullah ibn Hudhafa akaanza kulia, Faqala rijalu Qaisar limalikihim, wale waliokuwa wamemshika wale wanajeshi wa Kaisar wakamwambia mfalme wao, innahu qad baka, yualia sasa tayari huyo ashatishika huyo. Fadhanna annahu qad jazia, mfalme akaona ashaingia hofu sasa huyo. Pale alikuwa anajua mvitisho, lakini sasa ameona ya kweli, ana hofu sasa. Waqala arudduhu ilayhi, amleteni basi, usimtie kwanza, amleteni. Falamma mathula baina yadayhi, alipoletwa arada alayhi au arada alayhi an-nasraniya, akamwambia haya basi, haya kuwa Mkristo basi. Fa abaha, akamwambia sitaki. Waihak, akamwambia we ole wako. Fama alladhi abkaka idhan, sasa mbona alikuwa alialia? Qala, akamwambia abkani anni qultu fi nafsi, nilipofikisha kwenye ile sufuria kilichoniliza naanza kujiambia nafsi yangu, tulqa alana fi hadhihi alqidr, sahi watiwa kwenye hili jisufuria la mafuta ya moto, fatadhhabu nafsuk, nafsi yako itakufa, yani utaenda hivyo. Waqad kuntu ashtahi an yakuna li bi'adadi ma fi jasadi min sha'ri anfus fatulqa kulluha fi hadha alqidri fi sabilillah, na mimi nilikuwa natamani, nalia kwamba nafsi moja tu ndio itakufa, natamani ingekuwa na nafsi idadi ya nyele zangu ili niuliwe mara hizo, nife fi sabilillah mara maelfu milioni ya mara. Kwa silii kwamba eti naogopa, nalia kwamba nitakufa mara moja. Ilikuwa natamani nife kwa idadi ya nyele zangu mara zote fi sabilillah. Radiyallahu anhu. Faqala at-taghiya, kasema ile jiovu lilovuka mipaka, shakata tamaa naye. Kwa hiyo huyu hata tukamua haifaidishi kitu. Ni mtu yatamani kufa mara nyingi, haina haja tumuue huyo. Akaambia basi yaishe. Hal laka an tuqabbila ra'si wa ukhalli ank, basi naomba la mwisho basi moja hili naomba unikubalie, nibusu tu kichwani kisha nikuache uende. Kwamba Muislamu nikubusu kichwa au yani ni heshima kumbusu mtu kichwa, maana umemtukuza. Basi haya yaishe, wewe nibusu tu kichwani nitakuacha uende zako. Abdullah akafikiria, akampatia sharti. Faqala lahu Abdullah, Abdullah akamwambia kwa sharti moja, kama wataka nikubusu. Akamwambia sawa. Akamwambia wa an jami'i usara almuslimina aidan, nikubusu uniache mimi na matekwa wote, sote utuache. Sharti yangu niyo, kama hutaki pia sifanyi. Shakata tamaa, ndio kumbe Waislamu hata ukawaua hakuna kitu. Qala Akaambia wa an jamii usara almuslimina aidha, sawa, ni busu na kuacha wewe na watu wote tuliowashika mateka murudi zenu. Qala Abdullah, Abdullah akasema kwenye nafsi yake, faqultu fi nafsi, nikajiambia aduwwun min a'da'illah, jiadui hili katika maadui wa Allah, uqabbilu ra'sahu, nimbusu kichwa chake, fayukhalli anni wa an usara almuslimina jamia, lakini ataniacha mimi na waislamu wote. Akafikiria baina maslah na mafsad, kumbusu ni sahali kuliko kuuliwa waislamu. Akasema la dhaira fi dhalika ale, haina shida, wacha mfanye tu, pokuwa sitaki, lakini wacha mfanye. Thumma dana minhu Abdullah, akamkaribia yule, waqabbala ra'sa, akambusu kichwa chake, asalimishe aokoe waislamu. Fa amara maliku Rum, na alikuwa ni si waislamu kweli, lakini alikuwa wakikeep ahadi zao, shato ahadi, si waislamu lakini walikuwa wakati ule miaka ile ilikuwa wameathirika na Waarabu. Waarabu walikuwa wakisifika kwa watu wa kutekeleza ahadi, na Uislamu ukaja ukatilia mkazo jambo hili. Kuna wao walikuwa ni watu si Waislamu lakini wakitekeleza ahadi. Akaamrisha an yujma'u lahu usara almuslimin wa an yadfa'uhum ilayhi, wakusanywe wale mateka wa Kiislamu wote wakaletwa mbele ya mfalme. Fadufi'u lah, wakaletwa haya, wa an yadfa'uhum ilayhi, wakampatia nani Abdullah, achukua Waislamu wenzako hao, haya maasalama. Abdullah ibn Hudhafa akatoka na Waislamu wenzake. Qadima Abdullah ibn Hudhafa ala Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, wakatoka wakaenda kwa Umar ibn al-Khattab, wa akhbarahu khabara, akamweleza yaliyojiri na paka kuachwa. Fasurra bihi al-Faruq a'zama surur, Umar ibn al-Khattab akafurahi sana kwa kitendo alichokifanya Abdullah ibn Hudhafa. Walamma nadhara ila al-asra, alipoangalia wale mateka kwamba wamesalimika kwa kupitia huyu, yani amepima maslah na mafsad. Qala, akasema haqqun ala kulli muslimin an yuqabbila ra'sa Abdullah ibn Hudhafa, ni haki kwa kila muislamu leo ambusu Abdullah ibn Hudhafa kichwa chake. Qala thumma qama wa qabbala ra'sa, asema wa ana abda'u bidhalik, na mimi ndo nitaanza. Thumma qam wa qabbala ra'sa, kwa hishma na ta'dhim, yani sasa hiyo sema ni haki kila mtu ampigie salute kwa kitendo alichokifanya, na mimi naanza hivyo. Umar ibn Khattab akambusu Abdullah ibn Hudhafa kulipa kwenye kichwa chake, na Waislamu wote wakambusu Abdullah ibn Hudhafa radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Aliishi mpaka wakati alifariki Misr wakati wa khilafa ya Uthman mwaka wa 33 Hijriya, radhiyallahu ta'ala anhu wa an sahabati rasulillahi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Insha Allah sahabi wetu wa kesho ni Umair ibn Wahab. Sahabi wetu wa kesho ni Umair ibn Wahab radiyallahu ta'ala anhu wa an sahabati rasulillahi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.